Mbele yenu naitwa Catherine Ruge, Katibu Mkuu wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa kama nilivyotambulishwa. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa kuzungumza na Watanzania kupitia ninyi waandishi wa habari, lakini ningependa pia kuchukua fursa hii kabla sijaanza press yangu kuwashukuru kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkituonyesha muda wote. Mara zote tumekuwa tukiwaita hapa na mmekuwa mkiitikia wito tena kwa wakati, na mmeweza kuwa mnafikisha taarifa zetu kwa Watanzania. Kwa hiyo ningependa kuwapongeza na kuambia kwamba jitihada zenu zinapaswa kupongezwa na watu wote. Baada ya utangulizi huu, basi ningependa kwenda moja kwa moja kwenye press yetu ya leo kwa jambo mahususi ambalo tumewaitia ndugu waandishi wa habari ili Watanzania waweze kutusikiliza kupitia ninyi. Kama mnakumbuka, siku ya tarehe 7 Mei mwaka 2023, BAWACHA tulitangaza maandamano ya amani ambayo yangepaswa kufanyika leo. Yalipaswa kufanyika leo siku ya tarehe 9 Mei mwaka 2023 kwa lengo la kumshinikiza spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwaondoa bungeni wanaojiita wabunge 19. Lakini kuna mambo ambayo jana yamejitokeza na tungependa kuyaeleza hapa kupitia ninyi ili umma wa Tanzania wajue exactly ni jambo gani ambalo limetokea na mpaka sasa hivi hatujaweza kufanya maandamano. Siku ya jana wakati tukiwa hapa ofisini tukiendelea na maandalizi ya maandamano, tulipokea barua kutoka kwa mkuu wa polisi wa kanda maalumu ya Dar es Salaam akitueleza kuwa tumefanya makosa kupeleka barua ofisini kwake na badala yake tulipaswa kupeleka kwa mkuu wa polisi wa wilaya ya Ilala kwa maana ya OCD masaa 48 kabla ya maandamano. Lakini ndugu waandishi wa habari na Watanzania, ningependa kuchukua fursa hii kuwaeleza sasa. Siku ya tarehe 5 Mei tulifika katika ofisi ya OCD wa Ilala, mkuu wa polisi, tukiwa na barua yetu hii hapa, na tutawapa kopi. Kama mnaweza kupiga picha vizuri, mkasogea, mkazoom, mkapiga picha, ambayo tumeaddress kwa mkuu wa kituo cha kati Central Ilala OCD. Tulivyofika pale wakatuambia hampaswi kuleta hii barua hapa, mnapaswa kuipeleka kwa RPC. Basi tukafanya marekebisho, tukapeleka ofisi ya RPC. Tulipofika ofisi ya RPC wakatuambia kwamba mnapaswa kupeleka barua hii kwa ofisi ya mkuu wa kanda maalum wa Dar es Salaam. Tunayo pia kopi ambayo tulipeleka kwenye ofisi ya RPC. Hii hapa. Tukampelekea pale, ikapokelewa na msaidizi wake, akatuambia mnapaswa kupeleka kanda maalum. Na mkizoom mtaona hii barua imeandikwa kwa mkono. Ni msaidizi wa RPC aliyetuandikia kwamba hapa no, tukapeleka kwa RPC kwa ofisi ya Muliro. Msaidizi wa Muliro akasema hapa mmeaddress RPC Ilala, hampaswi kuaddress RPC Ilala, mnapaswa kuaddress kanda, kamanda wa polisi kanda maalum, sanduku la posta 9140 Dar es Salaam. Na akatuandikia kwa mkono wake. Nitawapa hizi barua. Tukaenda tukafanya marekebisho, tukampelekea msaidizi wa Afande Muliro, na wakazipokea barua zetu na wakapiga muhuri. Ile barua iliyopigwa muhuri tukashuka chini tukaipeleka kwenye ofisi ya OCD kumpa nakala afahamu kwamba tunafanya maandamano katika himaya yake, na sisi tunafahamu haya mambo na tunatambua wajibu wa kutulinda ni wa OCD wa mahali husika. Kwa hiyo it was not a technical mistake. It was a deliberate move ya jeshi la polisi kutuhadaa ili tusiweze kufanikisha jambo letu. Kwa hiyo sisi tukarudi tukisubiri majibu. Kwa hiyo nitaka tu kuwaambia jeshi la polisi Ambalo ni chombo cha serikali kinachopaswa kuwasaidia wananchi wanaweza kufanya uhuni wa namna hii. Huu ni uhuni uliofanywa na jeshi la polisi generally, tena ukiongozwa na Afande Jumanne Muliro, kwa sababu yeye ndo aliyetupa, msaidizi wake ndo aliyetupa address. Kwa hiyo ina maana alikuwa na uhakika na kile kinachopaswa kufanya. Lakini ni kwa nini tulivyopeleka barua kwenye ofisi ya OCD walikataa barua yetu? Kumbukeni hao watu wote wako ofisi moja. Hao wote wako Central pale kwenye jengo la Central. Kwa hiyo tulikuwa tunapanda ngazi na kushuka, tunapanda ngazi na kushuka. Lakini ninachotaka kuambia, wala halijaharibika neno. We are very patient actually. Halijaharibika jambo lolote. Jana tumeandika barua, tunayo kopi hapa. Hii hapa ya kupeleka kwa OCD. Sasa jambo la ajabu sana, huwezi kuamini OCD amepokea hii barua. Sasa alikataa nini juzi siku ya tarehe 5 na jana tarehe 8 amepokea the same letter, ambapo alisema kwamba ofisi yake hiyo barua haihusu ofisi yake. Kwa hiyo tumesha submit hiyo barua siku ya jana kuhakikisha tumetoa taarifa kwenye hizo ndani ya masaa 48. Kwa hiyo naomba niwatangazie umma wa Tanzania, BAWACHA tutafanya maandamano siku ya tarehe 11, siku ya Alhamis, kuanzia saa 2:30 asubuhi, tukianzia pale Karume tukielekea ofisi ndogo za Bunge. Hakuna kitakachoturudisha nyuma. Wajibu wa vyama vya siasa ni kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na sio kuomba kibali. Tumetimiza wajibu wetu wa kuwapa taarifa. Na tuwaambie tu jeshi la polisi, maandamano yetu ni ya amani, hakuna sisimizi atakayeguswa. Na sisi tutaandamana in style kwa mara ya kwanza. Tutaandamana na vitenge vyetu vya BAWACHA na high heels tumepaka na lipstick. Kwa hiyo hakuna mtu ataguswa. Hakuna mtu ataguswa, hata sisimizi. Kwa hiyo wawe na amani, na kama wana majukumu mengine sisi tunawaambia waendelee na majukumu mengine na wasipoteze muda wao wala rasilimali za taifa kuja kupoteza muda kutulinda BAWACHA. Kwa hiyo nitoe rai kwa jeshi la polisi, watimize wajibu wao wa kikatiba na watuache sisi vyama vya siasa tutimize wajibu wetu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.